Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family. Leo safari yetu tunaelekea Space Needle. Nakumbuka niliwapa ahadi kwamba nitakwenda mnarani Space Needle, nitaenda kuwaonyesha. Kwa ile siku ndio leo imefikia. Lakini tu kwanza usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family. Basi usubscribe pale, ubonyeze kengele, ushare, ulike ili tuweze kuwaletea mambo mazuri mazuri. Yakishaletwa tu, wewe wa kwanza kuona, wewe wa kwanza kujifunza, wewe wa kwanza kuona nini tunawaletea. Kama mnavyojua, Travel with Amina and Family inakuletea tours tofauti tofauti za miji tofauti tofauti Afrika, Ulaya, yani worldwide tunawaletea travel tofauti tofauti ili muweze kujifunza, ili na nyinyi mjichange change tuweze kufanya. Unaweza kwenda Ulaya utaenda, unaweza kwenda Afrika utaenda, unaweza kwenda hapo hapo ulipo nchi yako uliokuwepo unaenda. Utalii ni utalii, si utalii sio lazima uende sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Hapana, hapo ulipo unaweza ukaamua safari hii nachanga pesa yangu, nataka kwenda mahali fulani kwa ajili ya kwenda kupumzisha akili, nafsi, kwa ajili ya machovu ya kazi tunazozifanya za mwaka mzima. Basi unajitengea katika mwaka wako mzima, unachagua mwezi wako mmoja wapo kwa ajili ya kwenda kupumzika na kwenda kurelax. Umeona? Kwa hiyo sasa tusisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kwenda kujionea vivutio tofauti tofauti, mambo tofauti tofauti yanayokuletea Amina na family yake. Kwa hiyo sasa hapa ndio tunajiandaa kutoka hapa, tuko nyumbani, ndio tunajiandaa kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda Space Needle. Wadau tufanye utalii, wadau tutembee, wadau tuchange. Kutalii, unaweza kwa mfano mtu mwingine yuko zake labda Tanzania, anakaa labda Mbeya. Hapo hapo Mbeya kuna vivutio vingi, lakini hajawahi kwenda. Na hajawahi kwenda kwa nini? Hajapata mtu wa kumhamasisha. Hajapata mtu wa kumwambia hebu twende tukatembee, tukafanye hiki, tukafanye hiki. Kwa hiyo utalii ni utalii tu. Basi ndio hivyo, sisi tunajiandaa kwa ajili ya kwenda huko mnarani. Muda si mrefu tutaanza safari ya kwenda huko. Nawapenda wote wadau wangu, nawafurahia tena wale ambao wanafuatilia haswa nani zangu. Kuna mmoja huyo dada huyo nampenda, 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 anafuatilia, ana comment, ana like, ana share, unajijua. Big up nakupa, shukran sana. Sasa na wewe utaingia kwenye nafasi mojawapo katika hizi safari zetu, tutakuwa pamoja ili na wewe ujionee mambo mazuri mazuri. Basi ndio hivyo, tumeshatoka zetu nyumbani, tumeingia barabarani hapo hao, tunaenda zetu na wadau zangu. Hapo tumeshaingia kwenye highway, tunaitafuta Seattle. Seattle, Washington tunaitafuta hapo. Tushaingia kwenye highway hao, tunatembea zetu. Alafu unajua nikwambie ni kitu jamani, Mungu mkubwa. Unajua hapo ni saa ngapi? Ni saa 2 usiku, lakini bado jua liko kali kama mnavyoliona, kweupe pepe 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 pe. Maajabu ya Mwenyezi Mungu. Mungu mkubwa sana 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 sana. Hapo ni saa 2 usiku wadau, ni saa 2 usiku, lakini bado kuna jua, bado kweupe. Hapa jua linazama saa 3 nafikiri kama na nusu hivi ndio jua linazama, inaingia weusi. Si unajua tena mambo ya summer, summer time, summer, summer, summer time, summer, summer, summer time. Amina bwana, tufanyia vituko. Alafu naona hivyo vibango hivyo, nikiwawekeni vibango, hebu jitahidini muwe mnasoma vibango. Umeona? Hapo sasa tunaingia underground. Hiyo underground tunaingia ni kama dakika 3 tutakuwa umo chini. Dakika 3, dakika 2 tutakuwa huko chini huko kwenye underground. Umeona underground za wenzetu? Kuzuri, Usafi, sio mchezo. Wallahi sio mchezo. Tujifunze, tutalii, tupate kujifunza mambo mengi kweli. Tungekuwa nimekaa tu nyumbani sifanyi utalii, mambo haya ningeona wapi? Mambo ya underground. Angalieni hilo bango mlisome hilo. Umeona hilo? Kuna bango hilo mtaweza sijui kulisoma, najitahidi kulichukua lakini ndio kama hivyo. Umeona? Ehe. Nakwambia hapo ndo tunamaliza sasa. Tunamaliza hiyo underground, hiyo tunatoka. Someni mabango jamani, muone hapa ni wapi. Mwalimu wa mathi. Mwalimu wa mathi. Imenikumbusha ile nilikuwa naona TikTok anasema, mwalimu wa math ulisema sisifiki mbali, hapa ni wapi? Sasa hapo Amina Travel, Travel with Amina and Family, ingia YouTube and type hivyo, basi utaona mambo yetu mengi mengi mazuri mazuri, ujifunze na wewe upate exposure, ufanye utalii. Mama katuhamasisha tufanye utalii, basi tufanyeni utalii jamani, tufanyeni utalii, utaenjoy, utaona mambo mengi, utafurahia maajabu tofauti tofauti. Ukiona zuri utalibeba ili ulipeleke nyumbani na wewe ufanye mambo mazuri. Ukiona baya unaacha huku huku, usichukue jambo baya. Wewe tuchukue mazuri tuyapeleke nyumbani ili na sisi tuwe kama wenzetu. Umeona barabara kwanza za wenzetu zilivyo nzuri. Hizi barabara gari zinapita gari tano. Gari ya kwanza, njia ya kwanza inapita gari ambayo uko mtu mmoja. Ya pili unapita mtu mmoja. Ukienda ya tatu wanakuwa labda watu wawili. Ukienda ya nne, yani hivyo, yani kuna mpangilio katika hizi barabara zao. Na mkiwa zaidi ya wawili katika gari kuna njia inabidi mpite. Ukiwa mmoja kuna njia inabidi upite. Na kila njia ina speed yake, speed limit. Yani kwa kweli mambo bam bam. Mambo bam bam, wadau wangu wa Travel with Amina and Family. Haya, tunaingia sasa jijini Seattle downtown. Ndio tunakaribia. Mnaona madude hayo mbele yetu hayo? Sio mchezo. Alafu naona hiyo mijumba yao, yani gorofa lakini glass tupu. Yani glass tupu, vioo ni vioo. Dadadeki, sio mchezo. Downtown Seattle hapo tumeshaingia maeneo ya Seattle mjini, kama kule kwetu Tanzania tunasema posta, tunaelekea posta. Alafu huku popote unapotaka kwenda lazima utie Google ramani ili iweze kupeleka direct. Hivi hivi upasui wala utoboi. Bila Google Map utoboi, lazima uweke Google Map. Vinginevyo ufiki. Unless otherwise unakujua hiyo sehemu, umeshakaa sana, ushajua zile rada zake, nipite huku nipite huku. Lakini wageni kama sisi lazima utie map. Lakini hata wenyeji na wenyewe wanatia map ndio wanaweza kwenda sehemu. Bila hivyo utoboi kabisa, utoboi. Haya ndo tuko Seattle downtown hapo, naona majumba tofauti na kule kwetu tulikokuwa tumetoka, tunakokaa kwetu kidogo majumba yake ni marefu lakini si ya kufikia hivyo. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea mambo tofauti tofauti, vivutio, mambo mazuri, utamaduni wa wenzetu, wenzetu wanaishi vipi. Mimi kwanza kutokana na hili jiji nimejifunza kitu kimoja, kupanda miti, kupanda maua. Umeona, yani hapa kila sehemu unafikiri kwa mfano kama hapo, si unaona hapo palivyo, utafikiri ni msitu. No, sio msitu. Hapo kuna nyumba, kuna watu wanaishi, kuna kila kitu. Ni maua, ni miti ndio wamepanda. Kila unakopita ni green. Hilo nimejifunza. Na natamani hata kwetu kule Tanzania tufanye hivi, tupande miti, tupande maua, miti ya vivuli, miti ya matunda, kunapendeza sana sana sana. Hilo nimejifunza na nalitamani na nafikiri nikirudi nyumbani nitarudi nalo hilo la kupanda miti. Nitaanzia na nyumbani kwangu. Nikifika nitapanda mti japo mmoja ili kuhamasisha na ili kutekeleza ile ahadi yangu. Mwenyezi Mungu akinijalia kurudi salama nyumbani nitalifanya hilo. Na ninahamasisha na nitahamasisha watu tupande miti. Tutakapopanda miti mji wetu utapendeza kama huu. Unajua huu mji unaitwa Green View. Green View kwa sababu gani? Ya miti.
Maua, miti mizuri, miti ya kivuli, unatembea. Sasa hivi ni sama, lakini una enjoy, kuna miti unatembea hupati jua. Haya wadau, naongea sana jamani. Amina, naona tunakaribia lile eneo letu tunaotaka kwenda. Naona kama tunalikaribia karibia hivi, maana yake hiyo Google Map yetu inatuambia tuna kama dakika 5 ama 10 kufika hapo. Umeona? Basi ndio tunakaribia kwenda huko. Hebu angalia kwanza huo mji wenzetu ulivyokuwa mzuri, mji mzuri msafi. Jamani, tufanye usafi. Ukiwa umekunywa maji, una chupa yako ya maji, usitupe ovyo. Chukua chupa yako, kaangalia dustbin ilipo, tupa. Na kila dakika 5 pana dustbin, kila dakika 5 pana dustbin. Ndio maana miji ya wenzetu iko mizuri, na sisi tutabidi tufanye hivyo kwetu Tanzania. Kila dakika 5 tuweke dustbin ili mji uwe mzuri, msafi, unapendeza. Japo na sisi Tanzania sasa hivi, mama amefanya mambo. Mama mama jembe. Mama ni jembe, Mama Samia oye. Mama Samia mitano tena. Tumezima zote, tumewasha kijani. Wallahi kwa Mama Samia mitano tena. Unajitahidi mama, unaupiga mwingi, unatuonyesha, unatuinspire sisi wanawake wenzio. Mambo unayaweza mama. Basi na sisi tukirudi Tanzania yetu tunataka iwe kama hivi. Na sisi wenyewe wa Tanzania tujitahidi. Umetafuna Big G, umekula hindi, umekula kitu chochote ambacho unataka kukigarbage, basi usigarbage chini kwenye barabara. Tafuta dustbin, weka ili mji uwe msafi kama miji ya wenzetu ilivyokuwa misafi namna hii, na sisi tuwe hivyo. Umeona? Hiyo ndio raha na ndio tutaringa na sisi mji wetu. Tumeweza kidogo. Kwa mfano kile kipande cha kutoka Morocco kwenda Mwenge pale, ukitizama mandhari yake kidogo tunakimbilia kimbilia. Haki ya Mungu. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, basi upate kujionea mambo tofauti tofauti. Pia wadau, sisi tunashughulika na kutengeneza nguo za asili ya Afrika. Tunatengeneza batiki, tunatengeneza tie and dye, tunafanya decoration za nyumba. Kwa mfano zile batiki tunazichukua, tunaweza kutengeneza curtains, yaani mapazia, tunaweza kutengeneza mapambo ya jikoni, tunaweza kutengeneza nguo aina tofauti tofauti za watoto, za wakubwa, tunatengeneza kutokana na hizo batiki. Kampuni yetu ya inayotengeneza hizo African Attire inaitwa Bab Ali Tailoring Mart, iko Kinondoni Mkwajuni. Njooni tuwashonee, njooni tuwadesignie, njooni tuwafanyie mambo mazuri mazuri. Haya wadau, tumekaribia. Unaona mnara hapo ule jamani, jamani, Space Needle ile, jamani, Space Needle ile. Tunaikaribia. Umeiona hiyo? Wow! Wow, nimetimiza ndoto zangu. Wow, nimetimiza ndoto zangu. Nilisema yani nikiondoka hapa Washington bila kufika hapa kwa kweli nitajilaumu na nitakuwa sijawatendea haki wadau wangu, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshawaambia kwamba hilo eneo lazima niende. Basi tumeshafika hapo Space Needle, tumeingia ndani, tunatafuta parking sasa. Tumetafuta parking. Wale wameenda kupaki pale, mimi nikasema hebu nishusheni kwanza nijifotoe fotoe kwanza huku kwenye majumba jumba tu, pengine majumba mengine tofauti tofauti. Basi ndio nakula picha hapo mwenyewe, si unajua tena Amina anavyopenda picha, anavyopenda kujifotoa. Wow. Sio mchezo. Basi kwa hiyo tulivyoingia hapo, watu wadau wangu wanakwenda kutafuta parking, mimi nikasema hebu nishusheni kwanza nianze kufanya mambo yangu. Si mnanijua tena mambo ya foto. Kama ninavyowaambia kwamba ukienda mahali uwe na kisimu chako ama kikamera chako kizuri, upate mafoto ili tuje kuwahadithia wajukuu zetu. Na ukiwahadithia wajukuu uwe na evidence. Oh, bibi jamani, mbona unatuambia unatudanganya? Acha wadanganyi jamani, picha zangu hizi hapa. Ingieni YouTube, angalieni picha zangu hizi hapa. Nilienda mahali fulani na nini na nini. Kwa hiyo lazima ufanye nini? Ujifotoe foto hivyo ili upate kumbukumbu. Haki ya Mungu sio mchezo. Sasa hapa Space Needle parking zao ziko hivi, ukiingia ndani kila saa moja unatakiwa ulipe $20.
Kila saa moja uliokaa. Sasa unajiuliza pale nikiingia mimi naweza nikakaa masaa 5, kwa sababu kuna vivutio vingi, kuna mambo mengi, lakini vile vile kuna parking ziko nje. Zile parking ambazo ziko nje unalipa $11 tu kwa saa. Kwa hiyo sasa mwenyewe kupanga ni kuchagua. Ukiona uende ukalipie $20 kwa saa, basi utakwenda kulipia $20 kwa saa uingie Space Needle. Ukiona mimi nitakaa sana huko ndani, wacha nikalipie $11, utatoka zako nje, utapaki kwenye parking za nje, utalipia $11. Na alafu sasa hiyo kuipata parking ya ndani $20, lakini sasa kuipata hiyo parking kuna jaa, kwa sababu watu wanakuwa ni wengi, watu wamekuja, kila mtu anataka kuja akaone maajabu, akaone maonyesho, akaone kila kitu kilichokuwemo ndani. Kwa hiyo watu wako wengi sana sana sana, parking zimejaa. Sasa parking zimejaa, sisi wasema madam parking zimejaa, hebu tuache tutoke tukafanye, tukatafute parking nje. Basi wakati wadau wangu wamekwenda kutafuta parking nje, mimi ndo ninafanya hayo mambo mnayoyaona hapo. Najifotoa. Muhimu. Jamani, hebu ngoja kidogo ninywe maji. Ko leo nimeporoja bila kunywa maji. Ngoja ninywe maji kidogo ili mambo yaendelee kuwa matamu. Stay tuned, angalia tunataka kuingia sasa ndani kabisa Space Needle. Wacha ninywe maji ili tuendelee kuona mambo mazuri. Haya. Haya wadau, nimepumzika kidogo, nimekunywa vimaji kidogo. Safari imeanza sasa, tushapaki gari yetu vizuri, tumeanza sasa kuelekea mnarani, tukaingie ndani tukaone mambo yakoje humo ndani. Tumeshapaki, tunatembea sasa kuelekea tena mnarani. Twende zetu tukaone mambo mazuri, kinachojili, watu wanavyokwenda kufanya utalii. Jamani, msisahau kwanza, msisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea content zetu mbalimbali, ushare, ulike, usubscribe, ubonyeze kengele ili uwe wa kwanza kujipatia kile kitu ambacho tunakifanya. Tena na wa inspire mje na nyinyi mtembee, mje muone, mkafanye tours tofauti tofauti. Mimi alhamdulillah nazunguka Afrika, bara la Afrika, nimezunguka Ulaya, nimezunguka worldwide. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya majala alonijalia. Na wewe vile vile, si kwa ujuzi wangu, ujuzi wa Allah, basi na wewe binadamu wa aina yoyote, madamu unatafuta, madamu unafanya kazi, basi changa changa vihela vyako 200, 300, 1000. End of the day utajikuta na wewe unaweza ku afford kwenda kufanya tours. Sio wala si pesa nyingi, pesa tu kidogo, ili mradi tu kujipanga. Unajipanga mtu kwa ajili ya kufanya hichi kitu. Tunafanya kazi nyingi, hiyo kazi ya designer, una design vitu hivi, vitu hivi, vitu hivi, kichwa kinapata moto. Kwa hiyo unatenga muda wako na wewe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kwenda kutembea, kufresh mind, ili ukirudi unarudi na mambo mengi, unarudi na mambo mapya, kwa sababu tayari umeshajifunza vitu vingi, umeshapumzisha akili vya kutosha, unarudi zako nyumbani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwa bidii zote. Haya, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti. Wadau jamani, msisahau kusubscribe, msisahau kulike, msisahau kushare. Mkifanya hivyo ndio mnanipa nguvu na mimi naweza kufanya vitu tofauti tofauti. Haya, ndio tumeshafika kwenye mnara wetu. Mnara ndio huo, Space Needle. Karibuni mje kuangalia. Lakini hapo kuna viingilio, tumeambiwa kuna viingilio. Mbali ya ile parking $20 kwa saa, kuna viingilio pia. Tutakwenda tuone viingilio vyake ni kiasi gani, na ukilipa kiasi hiki unakuwa hivi, ukilipa kiasi hiki unakuwa hivi. Angalieni mandhari ya mnara.
Mnara ndio huo. Watu naona wanamiminika kuingia, kila mtu anataka, anatamani kwenda akaone ndani kuna nini. Ukiona huku nje utaona mnara huu mdogo kweli kweli, lakini tutakwenda kule ndani tu tuone space yake inakuwaje, Space Needle yake ikoje. Wadau wangu, tukaone ndani kunani huko Space Needle. Alafu nimeambiwa kwenye huu mnara kuna raha yake ya kuja mchana, kwenye huu mnara kuna raha yake ya kuja usiku. Kwa hiyo safari hii tumekuja usiku, nilikwambia ni saa 2. Najua mnaona ilikuwa kali. Mwendo wa kutoka nyumbani mpaka hapa ni kama dakika 25 ama nusu saa. Kwa hiyo hapo sasa hivi ni saa 2:30, ndio kwanza jua linaanza kuondoka. Saa 2:30 usiku ndio jua linaanza kuzama zama hapo mpaka kwenye saa 3 ndio tutaona giza kabisa sasa. Lakini sasa hivi bado kuna kijua jua kile ki sunrise kile ndo kinazama zama sunset kile. Haya, habari ndio hiyo wadau. Hapo ndo tumeshafika, tunajifotoa kwanza nje tuone mandhari ya nje yakoje. Muona mandhari ya nje yalivyo mazuri. Unaona nje kulivyo kuzuri. Hapo hatujaingia ndani. Hebu wadau njooni, njooni tujifotoe hapa kwanza na mnara wetu. Sogeni jamani. Sogeni tuje tujifotoe jamani na mnara. Sasa kama hivyo, njoo. Njoo na wewe huko. Njoo bosi wangu. Njoo tujifotoe. Sasa tutapataje kumbukumbu kama hatujafanya hivyo jamani? Kumbukumbu kwanza, wadau waone, tuwapelekee wadau kitu na boxi. Sasa nikuchekesheni wadau. Hawa kaka zangu hawa wapo hapa muda mrefu kabisa, lakini hawajawahi kuja hapa, na mimi nikasema hapana, nitawakokota, tutakwenda tukaone. Basi wamefurahi, wameenjoy, wanaona raha, wanasema yes, sasa hapa umetupatia. Travel with Amina, umetupatia na sisi tumekuja kuona Space Needle. Kwa hiyo wadau, jichangeni, jichangeni mje Washington, Seattle, mje kwa ajili ya kuona mnara, mje kwa ajili ya kumbukumbu. Sasa nawaletea bei za kuingia hapo ndani. Umeona hizo bei hizo? Bei ndio ziko hizo, $130 kuingia ndani kwa mtu mzima. Hebu someni vizuri. Mimi $130 kuingia ndani. Na bei zake, yani kwa kweli bei ndio hizo hapo, zitizameni. Mimi eti hapa tena nishapagawa, sio kwamba sio, ninataka usome mwenyewe. Nataka mdau usome mwenyewe ujionee, ili kuingia kwenye huo mnara humo ndani unatakiwa ufanye nini, viingilio vyake kiasi gani, utaenjoy kiasi gani. Jamani, hasara roho, pesa makaratasi, tuingieni. Tukasema hapana, tuingieni. Tukaingia ndani, hao tunaelekea zetu ndani. Umeona wenzangu wametangulia, mimi namalizia kujifotoa fotoa hapa na kukuonyesheni hizo bei za kuingia kwenye huo mnara kwa ajili ya kwenda kujifunza, kwa ajili ya kwenda kuona vivutio mbalimbali, kuna nini mle ndani, wanafanya nini. Haya, na mimi ndio huyo sasa naingia. Yeah! Wow, angalia watu walivyokuwa wengi, angalia watu walivyojaa. Kila mtu anataka aende akajifunze, kila mtu anataka aende akaone, kila mtu anataka akajue humu ndani kuna nini. Maana yake naambia, ukija Washington hapa kama hujafika Space Needle basi hujaenjoy, basi hujaona mambo, hujaujua mji. Haya, twendeni tukaone mji ukoje. Na huku ukipanda, ngoja tupande alafu ndo nitakupeni hiyo story ya ukipanda huko juu inakuwaje. Kia Mungu. Haya basi twende zetu tukalipie. Tumekuja zetu counter hapa kwa ajili ya kufanya malipo. Tunasubiria. Unaona queue hiyo ya kwenda kwa ajili ya kwenda kulipa. Kwa hiyo na sisi tuko kwenye queue, tulipe hiyo pesa ambayo tutakuwa tulipe ili tuweze kupanda huo mnara, tuingie ndani zaidi, tupande juu kabisa huko kileleni. Nasikia ukipanda huko juu kileleni, wallahi unaiona Seattle nzima. Unaiona Seattle nzima. Hebu ngoja nisiwamalizie uhondo kwanza. Ngoja tulipe alafu tupande huko juu. Haya, tumeshalipa, tuko kwenye lifti. Hiyo lifti yenyewe kwanza ukipanda ndugu yangu, unaona nje kote. Kote unakuona nje. Yaani hiyo lifti yenyewe vioo vitupu. Ehe, vioo vitupu. Unaona nje kote, umeona kule? Umeona kule? Usitake kuanguka jamani. Unaweza ukaona kizunguzungu. Kule ndio nje. Hapo tuko ndani ya lifti ndo tunapanda sasa huko juu kileleni. Tunapanda kileleni, tuko watu tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti. Kila taifa liko hapo linataka kwenda kuona mambo ya maajabu na yanayopatikana huko mnarani juu. Na sisi tukiwa mojawapo. Jamani, tusisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family upate kujionea content zetu tofauti tofauti, ushare, ulike, na wewe uhamasike kwa ajili ya kuweza kufanya kitu kama hicho. Wow, tumefika. Wow, jamani, hapo tuko juu kabisa sasa kwenye mnara. Unaona, wallahi, unaona Seattle nzima. Seattle nzima unaiona. Kote unakuona. Wow, angalia mandhari, angalia kulivo. Aya, kuzuri. Sasa na hapa sasa hivi jua limeshazama, kumekuwa kunaingia ile kiusiku usiku kile cha magharibi magharibi, tukisema kinyumbani. Ona mji ulivyokuwa mzuri. Hapo ukija mchana umeona hiyo kitu kama kuna mistari fulani hivi, hivyo ni vioo. Hivyo vioo ni zile wanasema milimita 30, sijui milimita 40, kwa bonge la kioo hilo. Kwa sasa hivi usiku huwezi kukiona hicho kioo, lakini ingekuwa mchana tungeona hiyo kioo, yani huo uzio. Uzio wake umewekwa ni wa kioo, glass. Umeona? Glass. Ikiwa mchana sasa unaiona mpaka mwisho hiyo glass imeishia wapi, imeenda mpaka wapi, kwa ajili ya kuzuia watu wasije ukapata shida ukaona he, mbona hivi, ukaanguka. Basi ndio tuko hapo kileleni. Leo tumekuja hii usiku, lakini insha Allah namuomba Mungu wakati mwingine tutakuja mchana pia, mtaona tofauti. Yaani mchana kuna utofauti na usiku kuna utofauti. Ukija mchana unaona tofauti hayo mavioo, sasa unayaona kioo kama kioo. Lakini sasa hivi usiku ukija huoni tofauti ya hicho kioo. Kwa hiyo kila time ina raha yake na kila time ina maono yake utakavyoona. Kwa hiyo sisi leo tumekuja usiku, tunaona mandhari ya usiku, na one day tutakuja mchana tuone mandhari ya mchana. Unaona mji ulivyo kule chini sasa. Hapo tuko juu kabisa kileleni. Kwa hiyo ukitizama chini ndio mandhari ya mji unauona. Mji uko hivyo, watu aina tofauti tofauti, watu mbalimbali wako hapo, watu wa mataifa tofauti tofauti, kila mtu anataka kujifotoa, kila mtu anataka kuona what is next. Hapo watu wengine wanakuja pea pea. Wacha tuchukue mapicha. Tutazunguka sehemu zote za mnara. Tutaona kuna upande wa hizo nyumba kama mnavyoona majengo hayo, kama mnayoona hayo majengo, umeona hivyo eh? Alafu tutazunguka upande mwingine kuna bahari, ambapo hiyo bahari ndio wanapanda hayo makruza kwa ajili ya kwenda kutembea kwenye bahari. Na kwenye pia kuna raha yake, kuna kwenda usiku raha yake, kuna kwenda mchana, kila time na time yake. Umeona? Ehe, kwa ndio hivyo wadau. Hebu ngoja kidogo ninywe maji kidogo, nipoze koo. Endeleeni kuangalia, lakini usisahau kusubscribe channel yetu. Ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family, uwe wa kwanza kujionea mambo kama haya. Umeona, utaenjoy, utafurahi, utaona vitu tofauti tofauti, mambo mazuri mazuri ambayo unayajua, mengine huyajui, ndo unaendelea kujifunza kupitia mimi. Mambo ni safi kabisa. Umeona? Mambo ni safi kabisa, kunapendeza, tunajifunza kama hivyo. Stay tuned jamani. Haya, angalieni, endeleeni kuona mambo. Twendeni huko. Ehe, twendeni.
Sasa sio mchezo wallahi, sio mchezo. Tuna enjoy, tuna faidi, eh? Tuna faidi mambo tofauti tofauti kama hayo. Twendeni mkaone sasa, tuzunguke sasa jengo zima tuone kuna nini, kuna mambo gani, kuna mazuri gani, tuzungukeni tuone. Umeona kama hivyo hapo, unaona hizo hapo, kuna hiyo, kuna saidi tofauti tofauti, kuna upande wa kulia, kuna upande wa kushoto, kuna upande wa magharibi, kuna upande wa mashariki, eh? Kila saidi ina vivutio vyake. Kivutio hiki cha kwanza ni unaona tu majumba mazuri mazuri. Hapo chini kuna hoteli inaitwa Hilton, kuna mahoteli aina tofauti tofauti. Kama kwa mfano mwenyewe tena ndio mmekuja kama hivyo mambo ya tours, unataka ulale hapo, una book hoteli hapo, unalala. Sisi wengine tukimaliza hapo tunajirudia zetu nyumbani. Kulala nyumbani, hatulali, hatuendi kulala hoteli, lakini kuna wengine wanalala. Kuna Sheraton hapo chini, kuna Hilton hotel hapo chini, unaziona eh? Zipo. Unaona hayo mandhari tofauti. Ehe, unaona mandhari hayo, nyumba nzuri, kuna yani. Haya, endeleeni kuangalia, mimi nakunywa maji kidogo. Haya wadau, umeona watu wanavyoenjoy. Wengine wamekuja na watoto wao, wamekuja na watoto na watoto na wenyewe waje waenjoy, wafanye utalii, waangalie kuna nini, waangalie kuna mandhari gani, eh. Huku sometimes kuna baridi, sometimes kuna joto. Basi hapo sasa ngoja nivue mkoti, maanake nilikuwa nimevaa koti, nilikuwa nasikia natetemeka baridi. Nikasema a, ngoja nivae koti nisije nikaondoka hapa ninaumwa na kifua bure. Manake tushazoea kwetu Tanzania joto sio mchezo, digrii 30 na ngapi, 30 na ngapi. Huku mwenzangu ndio kama hivyo. Saa hizi huku juu kuna kibaridi, nikawa nimevaa koti. Sasa nimesema ngoja nivue hili koti nione mandhari ya huku juu kukoje. Nikavua koti langu mwenyewe nimelishika mkononi, mambo yanaendelea. Nachukua mapicha sasa. Huku tumekuja sehemu ya bahari. Umeona eh? Ili eneo hili tulokuja tumezunguka kuna bahari. Unaona bahari ile kule chini ile? Eh? Ile kule chini ile ni bahari ile. Yaani nakwambia unaona Seattle nzima. Kule port nilikuenda wakati fulani nikakuonyesheni maeneo ya port nani bandarini, nikakuonyesheni huku bandarini, basi ndio baadhi ya eneo la ile sehemu lipo hapa pia unaona. Kwa kweli very enjoyable. Nimeenjoy, nimefurahi, tumetembea, nimejifunza. Kwa kweli sio mchezo. Sio mchezo. Sio mchezo. Hiyo ndio Space Needle, huko ndio juu, kuna mandhari tofauti tofauti, kuna ma restaurant, kuna yani mabaya coffee, ukitaka coffee, ukitaka kwenda kula seafood, ukitaka kwenda kula vyakula unavyovitaka we mwenyewe, basi unaingia. Kuna mahoteli pia umo umo, unaona. Umeona kama hapo ndio hiyo hoteli. Ehe, umeona mandhari hayo? Umeona raha hizo jamani? Mafoto, full mafoto. Wallahi billahi. Haya, endeleeni kuangalia, mimi napoza koo kidogo.
Nimekutana na wadau wengine, anasema mama, tafadhali naomba utusaidie kutupiga picha na mwanangu. Hebu tupige picha na mwanangu. Basi nimechukua simu yao na wapiga picha wenzetu hao mataifa tofauti tofauti, hawa sijui ni wa China hawa ama sijui wa Korea. Basi nimechukua simu yao na wapiga picha na wenyewe. Nakwambia huku raha, yani raha iliyoje. Haya, nimewafotoa na kuambia picha tofauti tofauti, mara nimewachukua kwa video, mara nimewachukua picha ya kawaida, still picha. Kwa kweli kuenjoy raha. Raha kwa kweli hapa. Na ndio kama nilivyokuambieni, lazima ubebe kisimu chako. Kama huna kamera ya kupigia, basi ubebe kisimu chako upate kumbukumbu. Kwa kila mtu anataka apate kumbukumbu. Kila mtu anataka apate kumbukumbu ya lile eneo alokwenda.